من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلالات والنيران، اللهم آمين. أحبة وأحباب رسول الله، عباد الله، أيها المؤمنون، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله عز وجل من حيث أمرنا الله سبحانه وتعالى وحثنا في آياته كثيرة ومتعددة ومتنوعة. يقول الله تبارك وتعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. وقال أيضا: إن للمتقين مفازا. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vile vile kuihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia ninyi katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika mwezi huu wa Muharram tutazungumzia arba waqafati maa shahri llahi al-Muharram. Tutazungumzia wakfa, yani nukta, vitu vya kuzingatia, mambo manne katika mwezi huu wa Muharram. Biidhnillahi tabaraka wa taala, kadri ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuwezesha. Kulluna na'lamu nahnu fi shahri llahi al-Muharram, sote sisi tunajua tuko katika mwezi wa Muharram. Na nukta ya kwanza, alwaqfatul ula, nukta ya kwanza ni kufahamu ya kwamba huu mwezi wa Muharram huwa bidayatu am wa nihayatu am akhar, kwamba huu mwezi ni mwanzo wa mwaka mwingine na ni mwisho wa mwaka mwingine ambao tayari umeshapita. Kwa hiyo Muislamu kwa kutambua hili la kwamba tulikuwa katika mwaka 1446 na hivi sasa tuko katika mwezi wa Muharram ambao ndani ya mwaka 1447 tarehe 9. Kwa hiyo tumetoka katika mwaka mwingine tumeingia katika mwaka mwingine. Mambo ambayo yanampasa Muislamu, mambo ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu, lazima atafakari.
Alifanya yapi ambayo ni mazuri na yapi ambayo aliyafanya yakiwa ni madhambi, yakiwa ni makosa, ili aweze kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunafanya na sisi ni wepesi wa kusahau, yaani sisi tunasahau sana katika yale ambayo tunayatenda, ni wepesi wa kuyasahau, lakini tufahamu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hasahau. Yauma yab'athuhum Allahu jami'an, siku ambayo Mwenyezi Mungu atawafufua watu wote. Fayunabbiuhum bima amilu, na atawaeleza yale walioyafanya. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah Subhanahu wa Ta'ala amedhibiti matendo yetu tuliyoyafanya, na wanadamu wao wamesahau matendo yao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hajayasahau. Wallahu ala kulli shay'in shahid, na Mwenyezi Mungu juu ya kila jambo ambalo linafanyika yeye ni shahidi, yeye anayeshuhudia. Kwa hiyo Muislamu ni lazima utafakari kwa yale ambayo umeyatanguliza. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi, na kila mwanadamu tumemlazimishia ta'irahu, yani kitabu chake kinachoandika matendo yake ya kheri na ya shari, kiko katika shingo yake. Kwa maana ni jambo ambalo linalazimiana katika maisha yake, ni jambo ambalo haliwezi kuachana na yeye, kwamba hakuna ambacho kinaachwa. Wanukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura, na tutamtolea hicho kilichoko kwenye shingo yake siku ya Kiyama, hali ya kuwa ni kitabu, hali ya kuwa ni sahifa ambayo atapokea kitabu hicho kilichofunuliwa, manshuran, kiko open, kimefunuliwa, yani matendo ya watu yanaonekana, yawe ni ya kheri, yawe ni ya shari, hakutokuwa na siri, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awahukumu wanadamu na wahukumiwe na kitabu ambacho wao ndio matendo yao yalisajiliwa. Na ndipo ambiwa, iqra kitabaka kafa binafsika liyawma alayka hasiban. Iqra kitabaka, soma sasa hiki kitabu chako, kinakutosha hivi leo, kinajitosheleza hiki kitabu leo, alaika hasiban, kwako wewe kukufanyia hesabu. Kama wewe hukujifanyia hesabu ulipokuwa duniani, haukujifanyia tathmini ulipokuwa duniani, unafanyiwa tathmini kupitia kitabu chako leo, kikuhukumu kitabu hichi, ima uende peponi au ima uende motoni, kulingana na mahesabu yatakayoonekana kwenye kitabu chako. Yapi uliyafanya zaidi? Uliyafanya mema zaidi uende peponi, au uliyafanya maovu zaidi uende motoni? Hichi kitabu kitafunuliwa, watu wote wanashuhudia, sio siri. Watu wote wanaona yale uliyoyafanya maovu yako, yale mema uliyoyafanya. Kwa hiyo hata inapotolewa hukumu, kila mtu anashuhudia ya kwamba huyu amehukumiwa ni kweli, anastahili. Ndugu yangu Muislamu, ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nyingine, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara khilfatan liman arada an yadhakkara au arada shukura. Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan-nahara, na yeye ndiyo ambaye amejalia usiku.
Katika hadithi sahihi kwamba inna Allaha azza wa jalla yabsutu yadahu bilaili, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakunjua mkono wake usiku, liyatuba musiu nahar, ili mtu aliyefanya madhambi wakati wa mchana aweze kutubia wakati wa usiku. Wayabsutu yadahu binnahar, na anakunjua mkono wake wakati wa mchana, liyatuba musiu laili, ili mtu aliyefanya madhambi usiku aweze kutubia mchana. Maanake fursa zipo kwamba ikiwa wewe haukupata fursa mchana, basi inawezekana ukaipata fursa ukadiriki ukafanya wakati wa usiku. Haukuweza kupata usiku, basi una fursa ya kufanya wakati wa mchana. Kwa hiyo hizi ni ofa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezitoa tuweze kuzitumia. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, jitathmini. Mwaka umeisha, umeingia mwaka mwingine. Nini ambacho ulikifanya ni kizuri, uzidishe zaidi. Kipi ambacho ulikifanya ni katika mapungufu, ni katika makosa, ni katika madhambi, uweze kurekebisha. Jambo alwiqfatu thania, wiqfa ya pili, kwamba shahrullahi almuharram, mwezi huu wa Muharram ni katika miezi mitukufu, ni ahadul ashhuril hurum, ni moja katika miezi mitukufu, na ambapo katika hii miezi mitukufu maovu yanazidishwa na mema yanazidishwa. Kwa hiyo fahadhara subhanahu wa ta'ala min iqa'i dhulmi, kwa hiyo akahadharisha Allah subhanahu wa ta'ala watu wasifanye dhulma katika miezi hii mitukufu, na huu mwezi wa Muharram ni katika miezi mitukufu. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuwa makini na kujihadhari na aina zote za dhulma, aina zote za kudhulumu. Muislamu anatakiwa ajiepushe, anatakiwa ajiweke mbali. Dhulma haziruhusiwi katika miezi mingine yote, lakini inapokuwa katika huu mwezi ambao wenyewe ni mtukufu, basi na maana dhulma hiyo itakuwa imezidi kiwango. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurumun dhalika ad-dinu al-qayyim fala tadhlimu fihin anfusakum. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura Tauba aya 36 anasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran, hakika ya idadi ya miezi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12. Yauma khalaqa samawati wal ardi, tangu alipoumba mbingu na ardhi kuna miezi 12. Minha arba'atun hurumun, kuna miezi minne ni miezi mitukufu. Dhalika dinul qayyim, na huo ndio mfumo uliokuwa sahihi wa miezi hii 12, kufuata utaratibu huu wa miezi 12. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kuijua miezi yake, miezi 12. Cha kushangaza, umma wa Kiislamu ni umma ambao usiotambua miezi yao, bali wanatambua miezi ya miladia, hawatambui miezi ya Kiislamu, miezi ambayo ina mafungamano na ibada. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, hivyo msifanye dhulma katika miezi hiyo, msidhulumu nafsi zenu. Kuna dhulma Ya mtu kufanya maasi ni kuidhulumu nafsi yake. Kuna dhuluma ya kuwadhulumu wengine, kuwatendea i'tidaa wengine kwa kuwaua, kumwaga damu zao, kuwavunjia heshima zao, kuchukua mali zao na kuwaudhi kwa maudhi mbalimbali. Hizo zote ni dhuluma. Kati ya mume na mke wanadhulumiana, kila mmoja anamdhulumu mwenzake, kila mmoja hamtendei mwenzake haki yake. Hiyo ni dhuluma. Kama uliweza kufanya dhuluma hizo katika miezi mingine ni mbaya, lakini katika mwezi huu ni mbaya zaidi. Lakini hata hivi sasa tunavyozungumza, inawezekana kuna wanandoa hawaelewani na wengine wametengana, hawaishi pamoja, wanadhulumiana katika haki zao, hawatendeani haki katika haki zao. Mwezi unapita kana kwamba haujapita, kana kwamba hawajahisi chochote. Miezi ya Kiislamu, mwezi wa Muharram ndio mwezi wa kwanza, Safar mwezi wa pili, Rabiul Awwal mwezi wa tatu, Rabiul Thani mwezi wa nne, Jumada al-Ula mwezi wa tano, Jumada Thani mwezi wa sita, Rajabu mwezi wa saba, Shabani mwezi wa nane, Ramadhani mwezi wa tisa, Shawali mwezi wa 10, Dhulqaada au Dhulqaada ni mwezi wa 11, Dhulhijja ni mwezi wa 12. Kwa hiyo mwezi wa Muharram katika miezi minne ambayo ni mitukufu, ukiwepo mwezi wa Rajab na ukiwa mwezi wa Dhulhijja na Dhulqaada na Muharram, kwa hikma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ameanza na mwezi wa Muharram, ndio mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu, katika miezi minne. Alafu katikati tukawekewa mwezi wa Rajab, ni katika miezi mitukufu, lakini mwishoni tukawekewa Dhulqaada, ni katika miezi mitukufu, Dhulhijja ni katika miezi mitukufu, kwamba ikawekwa miezi mitukufu mwishoni. Miongoni mwa hikma yake ni kwamba mwanzo sio sawa na mwisho. Mwanzo sio sawa na mwisho, kwamba mtu anatakiwa ahitimishe vizuri kuliko kuanza. Unaweza ukaanza vizuri lakini ukahitimisha vibaya, umeharibu maisha yako yote. Kwa hiyo mtu anatakiwa atafakari sana kwamba unaweza ukaanza vizuri, ukafika katikati huko vizuri, lakini ukafika mwisho ukaharibu. Lakini kama umeanza vibaya mwanzo, katikati, ukafika mwisho ukatengeneza, basi inawezekana ukafaulu maisha milele. Au ikawa umeanza mwanzo vizuri, katikati uko vizuri, na mwisho ukahitimisha vizuri, basi wewe ni kheri juu ya kheri, ni nuru juu ya nuru. Ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa tuache dhulma, tunatakiwa tuhame dhulma, tusiwafanyie mabaya wenzetu, tusiwafanyie mabaya wengine, wale tunaoishi nao, wale ambao wana haki zetu kwetu sisi, tuwatendee haki zao. Ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi walmuhajiru man hajara ma naha Allahu anhu, muttafaqun alayhi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanapata salama kutokana na ulimi wake, Waislamu wenzake wanapata salama kutokana na mkono wake, kutokuwadhuru, ima kwa kuwapiga, ima kwa kuandika maandishi ambayo ni ya matusi, au kwa kudhulumu kutumia mikono yake akaandika nyaraka za dhulma. Na wako ambao wanaandika talaka za dhulma, talaka ambazo ni feki. Unamwambia mke wako, nimekupa talaka 10, nimekupa 100 kabisa, chukua.
Leo tunao uwezo wa kuwapeleka shule za Kiislamu, lakini tunawapeleka kwenye shule ambazo sio za Kiislamu. Mtoto anatoka ni tariku sala, hajui sala yake, hajui akida yake, hajui Mungu wake ni nani. Umemweka pale miaka 7, ukamweka tena miaka 4, ukamweka tena miaka 2, akaenda mpaka chuo, anatoka kule humwelewi ni mtu au sio mtu, ni nyani au ni binadamu. Anatembea amesuka manywele huku amevaa suruali mlegezo. Kama ni msichana nayo hijabu haitambui, swala haijui, anavaa vinguo vya fasheni fasheni, fundi kasahau. Ni dhuluma. Kama ambao wao walikuwa na uwezo wa kuweza kumpeleka katika shule nzuri akasoma, lakini ukataka tu asome huku kwa sababu wewe ulisoma kule. Ni dhuluma ambazo tunawafanyia watoto. Basi hata kama hauna uwezo, umempeleka kwenye shule ambazo ni za Senti Kayumba na Senti nani, lakini je, madrasa anaenda? Unamzingatia anajifunza dini yake hata wakati wa jioni? Hatujali na wala hatufikirii na wala hatuoni kwamba ni makosa. Je, tunatengeneza kizazi gani kijacho baadaye? Ikiwa leo vijana wanatakharaji katika maeneo mbalimbali, kijana ametoboa masikio, kijana anatembea anayumba barabarani, anaimba muziki wa kurafu, huyu atatambua nini katika maisha ya Uislamu? Ndugu yangu Muislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, al-ibadatu, ibada, mtu kufanya ibada fil harj, wakati wa fitna, wakati wa shubuhati, wakati watu wanafanya maovu, wakati watu wanafanya mabaya, wakati watu wameghafilika na Allah, kwamba wewe ukawa umeyahama mabaya, ukawa unafanya ibada. Mtume anasema kahijra ilayya, atakayefanya hivyo ni sawasawa na mtu aliyehama hija yangu. Kwamba Mtume alihama kutoka Maka akaenda Madina kuepuka ushirikina uliokuwepo katika mji wa Madina, akawa Maka akaenda katika mji wa Madina. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, tunatakiwa kuzihama batil, kuhama yale ambayo sio mazuri, yale ambayo ni ya dhulma, tunatakiwa tuyahame, hususatan fi hadha shahri al-Muharram, hasa hasa katika huu mwezi ambao ni mwezi wa Muharram. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ahiba wa ahbaba rasulillah, baada ya hayo ambayo tulikuwa tunazungumzia nukta nne. Nukta ya kwanza tumeimaliza, nukta ya pili tumeimaliza, lakini nukta ya tatu ambayo tunatakiwa pia kuizingatia kwamba huu ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anaufunga na akaamrisha watu kufunga, kufanya ibada ya siyamu katika huu mwezi wa Muharram, kwa hadithi ambayo imekuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wasallama al-Madina, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama alienda katika mji wa Madina, na alipofika katika mji wa Madina, faraa al-yahuda yasumu, faraa al-yahuda tasumu yauma Ashura, akaona Mayahudi wanafunga siku ya Ashura. Qala, akauliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma hadha, hii ni nini mnafanya? Hichi kina maana gani? Akasema, wakaqalu, wakasema hadha yaumun salihun, hii ni siku njema.
Bani Israeli, ni siku ambayo Mwenyezi Mungu aliwaokoa wana wa Israeli. Faswamahu Musa, Musa akawa anaifunga siku hii, na ndio maana leo na sisi tunafunga siku hii. Ni siku ambayo alipata nusura Musa alayhi salam na Bani Israeli walipata nusura. Ilikuwa ni katika mwezi wa Muharram, ilikuwa ni katika siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa ana ahaqu bi Musa minkum faswamahu wa amara bisiyamihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi mimi nina haki zaidi kwa Musa kumfuata Musa kuliko ninyi Mayahudi. Faswamahu wa amara bisiyamihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kufunga mwezi huu wa Muharram siku hiyo ya 10, na akaamrisha watu pia waifunge siku hii. Kwa hiyo ni siku ambayo ni adhimu, ni siku ya kufunga katika mwezi huu wa Muharram, lakini pia ni siku ambayo kulipatikana nusura ya kunusuriwa, ya kupata misaada watu wema, akiwepo Musa alayhi salam. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi nina haki zaidi kuliko ninyi Mayahudi? Kwa sababu itikadi ya Musa na Mayahudi ni tofauti. Manabii wote wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu taghut, hakika tumetuma katika kila umma, tumetuma mtume awaambie watu ani'budu Allah wajtanibu taghut, kwamba mwabuduni Allah na mjiepushe na taghuti. Manhaji yetu sisi ni manhaji ya Qur'ania, ni manhaji ya wahyi, manhaji ya nubuwa, ni manhaji ya unabii. Hatutakiwi kupata manhaji zingine. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinafanyika ambavyo sio sahihi na watu kuendelea kuomboleza siku ambayo aliuawa Hussein, ni tarehe hii ambayo aliuawa Imamu Hussein. Lakini katika Uislamu unatambua kweli aliuawa na waliomuua ni Mashia, lakini Uislamu haukubaliani na swala la kujadidisha misiba, swala la kuandaa sherehe, swala la kuvaa nguo mbalimbali za kuonyesha umefiwa, swala la kujifanya ya kwamba wewe una huzuni, unajipiga mpaka unajitoa damu, na mpaka hata watu wengine wanakufa kwa sababu ya kujipigapiga, kujichanachana na kutokwa na damu, na hata wengine kuwa ni majeraha, ni majeruhi ambao wanaumiza miili yao na kujiumiza. Na hii ni laana kwa wao, kwa sababu wanakiri kwamba hii ni dhambi walioifanya wao, ndio maana wanajaribu kuipunguza kwa kujipiga piga kwao, ili angalau kukhafifisha hiyo adhabu ambayo itakuwa pia. Na hiyo nagundua kwamba kumuua binadamu ni jambo baya sana. Hata usipohukumiwa moyo wako hutokaa upate amani. Maana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihadharisha hata katika hija ya kuaga. Mtume sallallahu alayhi wasallam alihadharisha akasema, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi baladikum hadha fi shahrikum hadha, hakika ya damu zenu na mali zenu na heshima zenu ni haramu juu yenu ninyi kwa ninyi, kama ilivyokuwa ni haramu katika siku yenu hii ya leo, katika mji wenu huu wa Maka, katika mwezi huu mtukufu, mwezi wa Dhulhijja. Leo zama ambazo wako watu wanachochea wengine watoe roho zao, wengine wafe kwa ajili ya maslahi yao binafsi, kwa ajili ya mambo yao binafsi ambayo sio mambo ya umma, bali ni nia zao zilizokuwa mbovu, nia zao zilizokuwa mbaya. Wanakusudia kuharibu nafsi za watu, kuharibu uhai wa binadamu. Watu wakizoea kufa na kuuawa, itakuwa ni sehemu ya kupoteza amani. Watu wasijaribu kujaribu maisha ya kufa, maisha ya kuuawa bila sababu za kisheria, kwani mwanadamu anatakiwa kutoa uhai, lakini ni pale tu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuwa ameidhinisha kwamba kwa jambo hili inafaa Muislamu kutoa uhai wako.
Akhi almuslim wa ya ukhti almuslima, kuhifadhi mali ya ndugu yako Muislamu, kuhifadhi heshima ya ndugu yako Muislamu ni katika mambo ambayo ni mabora sana, ni katika mambo ambayo ni matukufu sana. Lakini maala asafi shadid, leo tunakuta katika jamii ya Kiislamu hata wale ambao ni waumini kwa waumini, lakini tunasengenyana. Hata wale ambao ni mume na mke, lakini wanasengenyana. Mbaya zaidi, unakuta mama anakaa na watoto wake wanamjadili baba, wanamsengenya baba, na ukute pia baba amekaa na watoto wanamsengenya mama. Haya ni katika madhambi makubwa, ni katika mambo ambayo Uislamu haukubaliani nayo. Ndugu yangu Muislamu, muda wa kutubu bado tunao. Rejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusameheana ndiyo nembo yetu sisi Waislamu. Lakini kulingana na muda nimalizie kipengele cha mwisho kwa kukitaja kwamba miongoni mwa nukta muhimu katika hizi nukta nne ni kwamba ajma'u sahaba kiram, wamekubaliana masahaba ala ahadi Sayyidina Umar ibn Khattab, katika zama za Umar ibn Khattab walikubaliana ya kwamba an yakuna ibtida'u sana fi hadha shahri al-Muharram, kwamba kuanza mwaka wa Kiislamu uwe ni katika huu mwezi wa Muharram. Walikubaliana kwa sababu ndio tukio lililotokea katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume kuhama kutoka Maka kwenda Madina, na ndiyo masahaba wakachukulia ibakie kuwa ni historia na ibakie ni kumbukumbu, wakaweka kwamba iwe ndio mwaka wa Kiislamu, ndio mwanzo wa mwaka wa Kiislamu. Walikubaliana masahaba. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo ni ijmaa, walikubaliana, hakuna anayeweza kulitengua. Na kwa mantiki hiyo tunatakiwa kujua ya kwamba kuna umuhimu wa kutumia kalenda ya Kiislamu kuliko kalenda ya miladi. Kwa sababu Umar ibn Khattab alipokuwa amefanya futuhati mbalimbali, akafungua miji mbalimbali, akakuta watu wanatumia kalenda za Kikristo. Akasema, kwa nini sisi tutumie kalenda za watu wengine, tusitumie kalenda yetu sisi? Akakaa na kutafakari na kuona watengeneze tarehe na mwaka wa Kiislamu, wakaweka kwamba ni katika mwezi wa Muharram, na mwezi huu wa Muharram tarehe 1 ndiyo ambayo ni mwaka wa Kiislamu unaanza na kubadilika kwa mwaka uliopita. Kwa hiyo Muislamu ajue ya kwamba mwaka wa Kiislamu unaanza katika mwezi wa Muharram, na haifai Muislamu kutumia tarehe zingine ukapuuza tarehe hii ya Kiislamu. Ala aqali, kwa uchache basi utumie zote. Utumie kalenda ya Kiislamu na utumie kalenda nyingine kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Labda wewe ni mwanafunzi unasoma, kuna mitihani, kuna kadha, labda una makubaliano ya kibiashara, mikataba mbalimbali mlioandikiana kwa mwezi na kwa tarehe fulani, mnaweza mkatumia katika maslahi kama hayo na kupokelea mishahara na kulipa kodi za nyumba, zinaweza zikatumika tarehe hizi. Lakini Muislamu kwa mahusiano ya ibada yake na Mola wake, ikiwa wewe haujui leo ni tarehe ngapi, vipi utajua tarehe ya kufunga? Ikiwa kuna masiku meupe tarehe 13, 14, 15, haujui mwezi umeanza lini wa Kiislamu, vipi unaweza kuendana na ibada hiyo? Kwa hiyo bila shaka Muislamu anapokuwa hajui tarehe hizi, anakuwa hawezi kuendana na ibada zinazotakiwa kufanyika kwa kila mwezi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati anfusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Fa aqimis salat.